Hapana changamoto yoyote, ni kwamba unapokuwa nje ya mechi unaweza kuiona mechi vizuri zaidi.
Okay.
Kama unavyofahamu, anayecheza ndani hawezi kuona makosa, aliye nje ya mechi anaona vizuri zaidi. Kwa hiyo nimeona vizuri zaidi kuwa nje kwa dakika chache nilizokuwa nje.
Sawa, vitu gani ambavyo uliviona kwa uchache, hebu tuambie.
Kwanza tumeona nimeingia bunge limeanza kuwa live. Huoni mabadiliko hayo? Kuingia kwangu bunge limekuwa live. Unaona tayari. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo it's a surprise kwa kweli na tunaifurahia.
Okay. Sawa, tubakie hapo hapo. Bunge kurejea live, pengine una maoni gani?
Kwanza bunge kurejea live ni faida kwa wananchi na ilitakiwa iwe hivyo tangu mwanzo, kwa sababu mbunge ni mwakilishi wa wananchi. Dhana ya ubunge iko hivi: wananchi wote Tanzania nzima walitakiwa wakae pamoja wajadili mambo yao, lakini kwa sababu hakuna ukumbi wa kuwatosha wananchi milioni 60, wananchi wao wanachagua wawakilishi wa kudiscuss mambo yao. Kwa hiyo ni vema wananchi wajue na waone yule mtu aliyemtuma anawakilisha nia zao, anawakilisha mawazo yao. Kwa hiyo bunge live ni swala muhimu sana, na tunashukuru serikali na uongozi wa bunge kwa kurudisha bunge live.